Ongea kitu moja. Ukienda Makueni kama kuna msikiti, imani ni moja.
Yes. Lakini matendo si the same.
Kwa nini kwa Wakristo imekuwa hivi?
Matendo si the same.
Ati ukiangalia Waislamu hapa Eastleigh na ukiangalia wa Makueni, kama huyu amevaa kanzu, unaenda unapata ule amevaa kanzu.
Matendo si the same. Wacha kazi, wacha tabia.
Twende na kuelezea tu.
Kuna tabia, wacha kanzu.
Tunaongea kuhusu makanisa.
Tabia. Sikiliza. Kwa tofauti ya kanzu na tabia, unanipata? Mimi naweza vaa kanzu ndio, lakini si wa Muislamu. Unanipata ndugu yangu?
Sawa, wewe unasikiza swali yangu?
Sawa.
Unasikiza swali yangu?
Nasikiza vizuri sana.
Naulizaje? Kuna hivi. Huyu amekuja akasema anataka kusilimu.
Kweli, kweli.
Kweli? Na venye amesema anataka kusilimu, ameambiwa rudia haya maneno nyuma yangu.
Kweli.
Na akarudia.
Kweli.
Na akapewa jina ambalo linaambatana na Uislamu.
Na Muislamu.
Mimi nikiongea kwanza ujue mimi si Muislamu, lakini nikiangalia kwa dalili za Waislamu, imani yao ambayo wanafuata kitu moja ambayo hawaendi kando na imani yao. Lakini kwa Wakristo pale
Si wote lakini.
sawa tuse sikiza ni sawa.
Si wote.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Tangulia kuumbwa mauti. Hebu sikiza katika hii sura ya 27 ya kwanza, alafu uendelee tu. Biblia ndio inasema hivyo, lakini sisi hatusemi hivyo. Tunajua mauti iliumbwa kabla uhai.
Suratul Naml,
Sura Tabaraka,
sura ya
sura 67 ya kwanza na ya pili. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur.
7, Suratul Mulk. Ametukuka yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wote, naye ni mwenye uweza juu ya kila kitu, ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni, kukufanyieni mtihani.
Ndio. Ile Ndio.
Ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi, naye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha?
Mpe Alex. Wa huwa al-azizul ghafur, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye msamaha. Sasa sisi Waislamu katika itikadi yetu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa tunajua kwanza mauti ilikuwa imeumbwa kabla na Mwenyezi Mungu, na ni aya nyingi anauliza Mwenyezi Mungu, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa nyinyi mwanzo mlikuwa maiti. You are dead before you are alive. Sura ya pili aya 28 kwanza nimtembeze katika hizo viwanja, alafu tumalizie katika suratul Ali Imran. Sisi ndio tunavyoelewa hivyo, maybe ni kimakosa kwa kulingana na nyinyi, lakini kwa sisi kiusahihi ndio hii. Before you are alive you are dead. Sasa vipi tena baada ya kula tunda hukumiwe kufa, na wakati si wenyewe tulikuwa mauti mwanzo, tulikuwa maiti eh?
Vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu na hali mlikuwa wafu, akakuhuisheni, kisha atakufisheni, kisha atakuhuisheni, kisha kwake mtarejeshwa atakapokufufueni.
Unaona? Na mtarudishwa. Sura ya 3 aya 27 Mwenyezi Mungu anasema turiju llaila fi nahari wa turiju nahara fi llaili wa takhruju alhayya min almayt wa takhruju almayta min alayl wa tarzuqu man yashaa bighairi hisab. Inakuwaje? Before you are dead, before you are alive. Sisi ndio tunaamini hivi, lakini kwa kueleza kwako pia unaweza kueleza, kwa sababu ni maandiko ya Biblia, hatuwezi kukubishia, lakini sisi hatukubaliani na hiyo. Twende mwalimu. 3:27.
3:27. Wewe huingiza usiku katika mchana,
Unaona hiyo huingiza usiku katika mchana.
ukawa mchana mrefu siku za joto, na huingiza mchana katika usiku, usiku ukawa mrefu siku za baridi, na hutoa aliye hai katika yule aliye na uhai,
Ndio. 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 Anautoa uhai katika yeye aliye na uhai
na hutoa mfu katika yule aliye hai,
na autoa mfu katika yeye aliye hai.
na humpa riziki amtakaye bila hesabu.
Mpe. Alex, endelea swali yako. Sisi hatukubaliani na hii, ndio itikadi yetu.
Oh, sawa, maana lilikuwa ni mwongozo kwa swali ambalo nilifaa nikuulize, na swali lenyewe lilikuwa hili: iwapo adhabu ya hiyo dhambi ilikuwa ni kifo, basi ni mwanadamu aliyekuwa ametenda hiyo dhambi, na ilikuwaje mpaka jana umeniambia pia majini wanakufa?
Ndio. Ulikuwa uulize. Ndio.
Lakini vile umenijibu nimeridhika. Nilikuwa nauliza hiyo dhambi ilienda mpaka ikaleta adhabu kwa majini nao pia kufa.
Hapana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba uhai alikuwa ameshaumba umauti.
Sawa.
Na akasema kullu nafsin dhaikatul maut. Kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Kila nafsi itakuwa ni yenye kufa. Lakini mtu hafi kwa sababu atenda, kwa sababu kama ilikuwa hukumu ya kutenda dhambi ni kufa, ingekuwa ni baba yetu, mimi na wewe tunaingilia wapi? Na Mungu anasema baba asibebeshwe dhambi ya mtoto wake, wala mtoto asibebeshwe dhambi ya babake. Kila mtu auteswe na kuuawa kwa ajili ya dhambi yake
mwenyewe.
Maandiko yako wazi, Qur'an na Biblia zote zinakubaliana. Mwenyezi Mungu anasema mbebaji asibebe mzigo wa mtu mwingine. Wewe ukiwa na watoto ukikosa, wacha wewe. Ukiwa wewe ni baba ya watoto, alafu unafanya kazi breweries, mahali ya kutengeneza pombe, alafu unapata mshahara ndio unalete kulishia watoto wako. Nani atakayeulizwa hiyo madhambi? Ni watoto au ni wewe?
Mimi.
Watoto hawezi, they are very innocent. Hawajui, hawana masuhulia juu ya hiyo. Wewe ndio utakuwa masuhulia. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kwa hivyo haiwezi, kila mtu abebeshwe mzigo wake, dhambi yake, na uawe kwa dhambi yake. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Haiwezekani Adamu afanye dhambi, mimi na wewe tuhesabiwe kwa dhambi ya Adamu aliyefanya. Inawezekana?
Hapana. Ina maana hata aliandika alikosea
Aliandika wapi?
katika Biblia?
Biblia imejaa tu makosa kibao, rafiki yangu.
Oh.
Biblia imejaa tu makosa kibao. Kibao. Na mimi nitakurifaa mahali utaenda kusoma. Kuna magazine inaitwa Awake ya Jehovah Witness. Wanasema the Bible has 50,000 errors. 50,000.
Hey.
50,000 errors. Hata katika kule kuumba mbingu na msiku na mchana na nini, yote pia imekosea.
Sana.
Wanatuambia ukisoma katika Biblia, nikuoneshe moja.
Nionyeshe.
Haya, mpe huyu. Hebu wewe umesoma mpaka form ngapi ama university?
Mimi katika chuo kikuu.
Chuo kikuu. Kuna mambo ya germination, wanatuambia germination cannot take place
Without oxygen, without light.
without light, without oxygen. Am I right?
Those are the necessary conditions.
So these are the necessary conditions. Very good. Naona you are a graduate. Alafu kwa nini na wewe tutakupa kazi? Umesomea nini? What is your profession?
Civil engineering.
Civil engineering. Alafu right bwana, wewe mtu mkubwa bwana, tuna kampuni nyingi za Waislamu hapa za mambo ya construction.
Hawataki Wakristo labda.
Hakuna mtu huyo. Sasa kama hataki Ukristo alisoma wapi? Maana hizi ma university na mashule zote za Wakristo. Kuna yake alisoma.
Za Waislamu pia zipo.
Wapi? Moja.
Hujaona Islamic?
Taje maybe Masri ama Saudi Arabia.
Wewe hujaona basi la Islamic University likipita hapa?
Sasa basi kwa Uislamu hakuna, wanasomea tu sheria na fiqh na Qurani. Huko hakuna civil engineering. Wewe ni mtu muhimu sana jamani. Watu kama hawa ndio tunawataka. Kwa hivyo germination cannot take place without light.
Without light.
Sasa ona nikuoneshe era moja mpya huyo. Mwalimu, Mwanzo 1:1 tuanze. Alafu uangalie Qurani. It is Qurani compares with the current science, the true science zinaoana na Qurani. Maana ni maneno ya Jalla wala. Na ukumbuke ni karne ya 7. Muhammad alikuwa sio profesa, hajaenda shule, lakini juu ya hivi alifundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu kwa sababu mwalimu wake alikuwa ni Jibril alayhi salatu wasalam. Allamahu shadidul quwa. La ilaha Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar. Hiyo ndio Qurani bwana. Tuanze moja moja.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
nayo nchi ilikuwa ukiwa
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio,
Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
ndio,
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
na ikawa ndio,
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
ndio,
Mungu akatenga nuru na giza.
ehe,
Mungu akalita nuru mchana na giza akalita usiku.
usiku, ndio,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
endelea, ehe,
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
ndio, ndio,
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
ehe, ndio,
Ikawa hivyo. Mungu akalita lile anga mbingu.
ndio,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
siku mpe. Akatengeneza mwanga na giza, mwanga akaita mchana na giza akalita, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku.
Siku moja.
Ya endelea ya pili akasemaje? Soma mstari uliosoma hakusikia.
Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, ikayatenge maji na maji.
Na liwe anga katikati ya maji, tukayatenge maji na maji.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu na anga ya maji yaliyo chini, na anga ikawa hivyo.
Mungu akalifanya anga. Ehe. Ndio.
Mungu akalita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ehe. Endelea, tuendelee tu mwalimu. Mimi nataka ushike hizo pointi alafu na maswali mawili na kuuliza.
Anaendelea kusema, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Ehe.
Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari.
Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, niche na itoe majani,
Ni Mungu akasema na nchi itoe majani,
mche utoao mbegu
mti utoe mbegu. Now germination is taking place on the third day.
na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake,
Na mti ya matunda izao matunda kwa ajili.
ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
Hey, ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Endelea, siku ya tatu hiyo.
Mungu akasema,
Germination already is taking place the third day. Tuendelee.
na iwe mianga katika anga la mbingu,
Na iwe mianga katika mbingu na nchi,
ili itenge kati ya mchana na usiku,
ili itenge kati ya mchana na usiku.
nayo iwe ndio dalili ya majira ya siku na miaka.
Na kule mwanzo anatuambia ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ilikuwaje siku ya kwanza? Na hapa ndio kunakuja kutengwa mwanga kutofautisha kati ya mchana. Hiyo is a homework. Ehe.
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi.
Ndio. Ehe.
Ikawa hivyo.
Ndio.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa,
ule mkubwa utoe mchana
ule mkubwa uitae mchana
na ule mdogo utawale usiku.
na ule mdogo utawale usiku.
Akafanya na nyota pia.
Akafanya na nyota pia,
Mungu akaiweka katika anga la mbingu
akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi.
itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza.
Ehe.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Mpe. Jua linatengenezwa siku ya ngapi?
Ya nne.
Na mwezi?
Ya tano.
Siku ya nne tu. Akafanya mianga miwili mikubwa, moja akaiweka mchana, ingine akaiweka.
Na mwezi inafaa ipate mwanga kutoka kwa jua.
Ndio, it's correct kabisa. Kwa hivyo ikawa jua ndio mkubwa ina supply mwanga kutoka kwa mwezi kwa usiku, si ni kweli?
Ndio.
Siku ya ngapi?
Ya nne.
Na siku ya tatu germination ilikuwa imesha take.
Place.
Alafu kwanza inasema ikawa jioni, ikawa
Asubuhi.
kulikuwaje? Na jua ndio inatenganisha kati ya usiku na mchana. Hebu nifikirie, fanya hiyo homework.
Kuna makosa mengine hujayaona mwalimu. Pale wanasema akayatenga maji. Mungu hajaumba maji katika hili andiko.
Umeona akayatenga.
Akayatenga tu. Ina maana maji nayo yalikuwepo wakati Mungu anaanza kuumba.
Ukianza hiyo moja mpaka ufike hapo, kwanza hapo peke yake utapata makosa 10.
Kuna makosa.
Lakini iangalie Qur'ani inavyozungumzia mambo ya germination. Suratul Nuh aya yake ya 13, tembea katika hiyo viwanja. Mwenyezi Mungu angalia Qur'ani is perfect. Ndio tunasema Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Allah, la raiba fi, hayana shaka, and nobody will ever challenge the Quran ila yaumi saa. Mungu ameshawatoa challenge, wa in kuntum fi raibin mimma nazalna ala abdina faatu bi suratin min mithli wa tu'u shuhadaakum in kuntum sadiqin. Challenge imeshatolewa. Ikiwa nyinyi mnashaka na haya tuliyoteremshia Mtume Muhammad, basi leteni mfano wa sura ya kufanana na hiyo, ikiwa nyinyi mnasema ukweli, na muwaiteni wadu shuhadakum min duni llahi in kuntum sadiqin, waiteni waungu wenu bikhairi ya Allah wawasaidie. Wa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Na ikiwa hamutafanya na hamuwezi kufanya, uogopeni moto ambaye kuni zake ni mawe na watu wameandaliwa makafiri. Turudi hapo mwalimu. Hiyo ni sura ya 20, aya sura ya pili aya 23 na 24, sio mada yangu. Twende katika Suratul Nuh
Suratu Nuh aya,
ya 13.
mumekuwaje hamweki heshima ya Mwenyezi Mungu?
Na hali yeye amekuumbeni namna baada ya namna.
Ndio.
Je, hamuoni jinsi Mwenyezi Mungu alivyoziumba mbingu saba
Je, amuoni jinsi Mwenyezi Mungu alizoumba mbingu saba tabaka tabaka, moja stairs one after another,
tabaka tabaka, moja juu ya moja, na akaufanya mwezi ndani yake uwe nuru,
na akaufanya mwezi uwe ndani yake nuru,
na akalifanya jua kuwa taa.
na akalifanya jua kuwa taa.
Na Mwenyezi Mungu amekuotesheni katika ardhi kama
Na Mwenyezi Mungu amekuotesheni katika ardhi mimea mpe.
mimea, kisha atakurudisheni humo na atakutoeni humo tena.
My friend Alex, you are not someone like me, you are a learned person.
Yeah. Nimeshaona hiyo.
Qur'ani inasema kwanza kulikuwa na mwezi na jua, ndio baadaye kukachukua nini?
Kukatokelezea mimea
Mimea, kwa sababu mimea inategemea light na oxygen kutoka wapi?
kutoka kwa jua.
Umeona? Lakini Biblia inatuambia siku ya tatu tayari mimea na matunda na kila kitu, kisha siku ya nne kukaumbwa mwezi na jua. Which is authentic?
Walikosea.
Maneno ya Mungu yanakosewa.
Hapana. Unajua ni mkono wa mwanadamu.
Alafu kuna baadhi ya watu wengine wanatuambianga wale hawana elimu. Wewe una elimu inakusaidia nini? Yetu hii kidogo tunaifundisha, yako unaifanyia nini? Twende mwalimu eh? Unaona vile tunavyoshikanisha maneno?
Naona
Hiki ni kipawa Mwenyezi Mungu ametupa. Tunajua aya iko wapi na inazungumza nini. Ni neema kidogo. Wengi wamejua, wamehifadhi, lakini hawezi kukwambia sura gani aya gani, lakini anajua. Sisi Mungu anatujua, ametufundisha ni sura gani, aya gani, yani iko sura gani, aya namba ngapi. Huo ni muujiza. Na kuiweka off-head, hata ukilala saa 9 ukiamshwa ukiulizwa swali unatoa, sio kitu ya mchezo.
muujiza hiyo.
Hii ni kinema, ni kipawa, ni baraka ambaye Mungu amempa mtu. Sio kazi rahisi. Wallahi sio kazi rahisi. Kuna watu wanafikiria ni rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi ndugu yangu. Wewe umekuja hapa, mimi sijasoma au nilikuwa nafanya revision.
Hapana.
Na ukiniamsha saa 9 usiku ukiniuliza nitakwambia. Saa 9 usiku nimelala. Wewe haya bado maruirui. Unajua maruirui eh? Ukiniuliza nitakwambia. Uliza tu swali nitakwambia iko mahali fulani. Sasa hii ni kipawa Mungu amempa mtu.
Ukweli.
Na kila mwingine amempa, kila mtu amepewa kipawa chake. Kila binadamu amepewa. Hata mwenda wazimu ana kipawa chake. Na usimdharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tuchukue hata elimu kwa wenda wazimu. Na imeshawahi kutokea kisa madhubuti kimetokea karne yangu hii. Jamaa mmoja chizichizi hivi amesimama msikitini. Akatoa himdi yake akaambia watu muogopeni Mwenyezi Mungu. Swala ambazo mnazoziswali bila khushuu ni swala hazikubaliki. Jamaa chizi akatoa haya, akatoa hadithi. Allahu akbar. Jamaa chizi cha. Wallahi jamaa chizi akatoa aya na akatoa hadithi. Huwezi kumdharau. Mtu mmoja anasafiri, gari lika nati za miguu ya nyuma moja zilikuwa hazijafungwa vizuri, zikatoka zikafunguka zikaanguka zikapotea. Jamaa akienda huko mguu baba aliona mguu ikienda mbele, akafunga breki. Ako msituni, hakuna duka, hakuna makani. Yule alimsaidia ni mwenda wazimu, anakuja amuza mzee, kuna nini? Akasema boroti zangu zimeanguka na mguu imepotea. Akamwambia chukua spare ufungue boroti moja kwa mguu wa mbele, wa mbele na huu wa nyuma, alafu ufungie, ukifika huko mbele utatengeneza.
Ajabu hiyo.
Umeona? Kwa hivyo usidharau mtu, hata mwenda wazimu ana elimu. Swali lingine,
Swali lingine.
shikilia tu hapo, nimpe huyu jamaa yangu, nimesikia na maneno mazuri. Narudi tu kwako. Mzee wangu, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Martin Musyoka.
Martin Musyoka. Umete koma.
Ande amatu.
Mano Obama tu. Wewe wa Masako. Ai, nako asiata ma. Kwa tandae.
Nakwata.
Wa kwa tai. Ai, na nyende mokamba wa Kitui. Kitui sendo kwa tsali tingilo. Inakuwa siara kana wendara.
Nienda kutuweka Muislamu.
Takbir! Ai, sema na Kiswahili wasikie, unatakaje?
Kuwa Muislamu.
Allah, wasema takbir. Hapa ni malinguistic tu wanatembea mzee. Rafiki yangu Musyoka, nini imekufurahisha unataka kuwa Muislamu bana?
Yes.
Huwezi kutaka tu kuwa Muislamu bila sababu. Tumeshasikia accusation ama allegation. Hata baadhi ya Waislamu munafikun wanasema ati sisi tunawapatia watu pesa wewe Waislamu. Shekhe, mimi nina njaa mpaka tahta alqadam, nikupe pesa wewe, nikinunulia watoto wangu unga wa kula.
Kweli.
Mimi ni kwa roho yangu huwa niko na miaka 4. Roho yangu ikinisukumia nikuwe Muislamu. Na nikaambia mama yangu, mama yangu akaniambia dini ni ile unapenda.
Allahu akbar. Ndio.
Kama unataka Uislamu kuwa Muislamu.
Na akakuparia ruksa. Kwa hivyo hii miaka 4 ulikuwa hapa Isli unasikizanga madarasa?
Sikuwa Isli, hapana, nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani pale Matu.
Ni kwa roho tu.
Ndio watu ndio imekuto mashallah.
Siku ya leo nikapata mzee huko kwa barabara.
Ndio.
Nikasimama naye nikamuongelesha 1 2 3. Juu nilikuwa ninashindwa nitaanzia wapi. Akaniambia ina shida. Akaniambia nikuje mpaka hapa. Na nimemuona ndio huyo anakaa.
Mashallah. Ndio hata ameniambia kuna mzee hapo anasema anataka kuwa Muislamu, anapenda, ndio nasema. Kwa hivyo Uislamu umependa wewe mwenyewe kwa roho yako moja na hauna shaka juu ya hilo.
Kabisa. Kabisa. Sina shaka tena hata kwa tabia yangu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hizi ndio kazi. Rafiki yangu, kuwa Muislamu ni kazi rahisi kama kulamba ice cream.
Yes. Yes.
Lakini ni kitu kikubwa kushinda mbingu saba na ardhi saba.
Yes.
Ni kutemka tu maneno kwa ulimi na vile umependa kwa roho yako, Mwenyezi Mungu ayakinishe na ayadhibitishe haya maneno katika moyo wako, ufe ukiwa Muislamu.
Yeah. Yes. Yeah. Well, amen.
Tusemeni amin. Ndugu yangu, nyosha kidole, shika mic na left alafu nyosha kidole hiki cha right. Rudia nyuma yangu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakubali kwa moyo, nateremka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo mawili ushakuwa Muislamu. Takbir. Waislamu takbir. Martin, umesema Martin eh? Martin. Haya, katika hiyo roho yako ulisema mimi nikisilimu nitachagua jina gani? Wajua majina ya Kiislamu ni ajabu ajabu, yana maana yake.
Yes.
Unasikia? Kama hiyo kwa kizungu ukiuliza Martin, sijui unaambiwa mkia wa panya. Mambo gani sasa? Unaona mtu anaitwa Stone Cold, jiwe baridi.
Yeah. Yes.
What is that?
Mi naweza penda kuitwa Ibrahim.
Ibra takbir. Jina hiyo adhimu kabisa. Jina hiyo umechagua ndio yule ambaye ameitwa baba wa imani na akaitwa rafiki wa Mungu kwa mujibu wa Qur'an.
Yes. Yes.
Inasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mungu alimchagua Ibrahimu awe rafiki yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akufanye uwe kama Ibrahimu.
Amen.
Njoo huko kwenye VIP, tushamalizana. Haya, mrudishe Alex. Tushamalizana. Wewe niitie mwalimu wako wapi jamani? Muitieni mwalimu pia, kuna mahali ilikuwa mwalimu. Njoo huko. Wewe njoo tu huko, kuna viti vya VIP. Una namba ya mwalimu? Anitie, mwambie aje hapa. Aje amchukue. Karibu hapa rafiki yangu. Watu ni namna hiyo rafiki yangu. Nataka vidume namna hii. Wacha watu waache propaganda. Jamani, Waislamu hatuna pesa za kuwahonga watu. Nyinyi wa Kristo, ati amepewa pesa, pesa hizo ziko wapi? Kwani nafikiri ni chama ya UDA inanunua watu? Hii ni dini ya Mungu bwana. Hii ni dini ya Mungu. Mungu, mtu akisilimu anasilimu juu ya nafsi yake. Waman amila salihan falinafsihi. Mtu akisilimu ni juu ya nafsi yake. Huwezi kuonga. Hakuna dini ambayo inaonga ikiwapatia watu pesa, hiyo ni ya propaganda. Uislamu ni wewe upende, ima shakiran wa ima kafura, ima ukubali au ukatae. Hakuna kuonga, hakuna hii. Hiyo hakuna katika Uislamu. Uislamu ni mtu anafuata mafundisho, anaona tabia, anapenda, na wengine Mwenyezi Mungu anatia kalbi. Kama huyu bwana amesilimu nilivyosilimu mimi. Mimi nilikuwa naupenda Uislamu out of nothing. Mimi sikuhubiriwa, sikwenda kwenye mihadhara, hapana. Nilikuwa ninaupenda Uislamu kwa moyo wangu na nikawa nina shida kama yeye nitasilimu vipi. Na hivyo ndivyo nilivyosilimu mimi. La ilaha illa Allah. Haya, mpe Alex. Haya Alex. Ulikuwa na swali la pili alafu turudi kwa ndugu yetu.
Nilikuwa na swali la pili.
Ndio.
Swali la pili ilikuwa ni kuhusu, yani, vile tulivyokuwa tukiwaongelea majini, ilikuwa ni kuhusu uhusiano wa jini na binadamu. Maana kwa karne tuliopo sasa tuna Wakristu wanatukana wengine, Kwa mfano unapata Mkristo anatukana dini ya Kiislamu kwa kusema Waislamu watu wa majini, wanavuka majini kama ng'ombe ama kuku kama sungura na namna hiyo yani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilitaka pia uliongelelee hili
Asante. Kwanza hizo, ukiona mtu anasema hivyo ni matusi. Wajua mti wenye matunda ndio inarushiwa nini?
mawe.
Mawe. Kwa hivyo Uislamu ni mti wenye matunda, matunda yake yanaonekana. Na hizo ni allegation ambazo hazina misingi, kwa sababu majini wameumbwa na Mungu ili wamfanyie ibada. Kuna wale walioasi sawa na wanadamu wameumbwa kumfanyia Mungu ibada, na kuna makafiri, na katika majini kuna makafiri. Sasa wale wanaoshirikiana na majini katika ukafiri, maana hakuna ruksa ya mwanadamu wa kawaida mwenye akili zake timamu amepewa ruksa ya kushirikiana na majini, hakuna. Na majini ili washirikiane na wewe lazima uingie katika ukafiri ndio waweze kutumika na wewe. Lakini ukiwa mcha Mungu, majini hawana nafasi, kwa sababu majini ni viumbe tofauti, wanafanya ibada na sisi wanadamu tumeumbiwa tufanye ibada. Mungu akasema hivi 6:130, sikiza Qur'ani hiyo sasa. Sikiza, angalia Qur'ani inavyokuwa. Yaani maswali yote Qur'ani. Lakini wakiona mtu mmoja wawili wana vitendo za kishetani shetani wanajumulisha. Kama leo mambo ya terrorism. All Muslims are suspect. They are terrorists kwa sababu ndio ulimwengu tunaishi ndani wa kinafiki. Leo Ukraine kuvamia Russia, ulimwengu unajadili mpaka United Nations. Lakini Israeli kuvamia Palestina is not an issue. What a double standard and hypocrisy of the highest order. Russia kuvamia Ukraine, ambayo Ukraine asili yake ni Russia. Afghanistan asili yake ni Russia. Dagestan asili yake ni Russia. Georgia asili yake, Crimea, zote hizi zilikuwa chini ya USSR. So it's just reclaiming what belongs to him. Leo United Nations na Amerika baba mkubwa anaijadili Russia, lakini hakuna mtu anaijadili Israeli. From nowhere walikaribishwa kama refugee ndani ya Palestina as brothers from the same father, Isaac and Ishmael. Baadaye wakakakaa 1948 wakageuza kibao, wakaanza kukata maeneo na kitawala na dhulma na kuwa. Nobody is speaking because huu ndio ukweli. You will never get justice kwa hawa. Russia kuvamia Ukraine ni kitu kubwa, kwa sababu rais wa Ukraine ni Muisraeli, ni Myahudi. Lakini kwa sababu wa Palestina ni Waarabu wengi Waislamu, nobody cares. Amerika iliyovamia Iraq kwa ujanja wa weapon of mass destruction, leo hakuna mtu anazungumza, lakini wako tayari kuona Russia imevamia. What hypocrisy! Wamevamia Syria, wamevamia Russia, wamevamia hapa Libya, hakuna mtu anaongea, lakini has that audacity ya kusimama kusema oh, Russia wabaya wamevamia. Ndio ulimwengu ulivyo, sawa sawa na Ukristo kuutukana Uislamu, kwa sababu Uislamu mustawa wake ni straight na mustakabali wake ni mzuri. Uislamu unaendelea kila siku. Juzi tulikuwa milioni 5, sasa hivi tunaelekea milioni 20 Kenya. Waislamu kila kabila, kila kabila.
Na tungesimamisha rais Muislamu kura milioni 20
Lakini mpaka tuchukue sote. Lakini hata tukichukua milioni 5 zinatutosha ama 6.
tugawane Kenya tuwe na rais wetu Muislamu, si ndio?
Tunakuwa tu kama Tanzania.
Oh, kwa tatu tukapigana mafungu mawili.
Yuko Aden Duale na yuko Joho. Ngoja mmoja tutamsimamisha 2027, usiwe na wasiwasi.
Kila mtu akae kwao. 630.
Inasemaje?
Siku ya Kiyama wataambiwa,
Siku ya Kiyama, anza 128 ndio bana aelewe ninachokizungumza.
na wakumbushe watu watakapowakusanya wote, awaambie,
Nakumbusha siku Mwenyezi Mungu atakapowakusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini,
enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu,
hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu,
na marafiki wao katika wanadamu watawagombania waseme,
na wale marafiki zao wa majini katika wanadamu watawagombania wa majini waseme, siku ya Kiyama hiyo,
Mola wetu tulinufaishana sisi na wao,
Mola wetu tulinufaishana sisi wao kwa wao,
na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
na tumefikia muda wetu uliokuwekea, Yaumul Furqani, siku ya upambanuzi.
Basi Mwenyezi Mungu atasema, moto ndio makazi yenu,
Mwenyezi Mungu atasema wale wanadamu walioshirikiana na majini katika kunufaishana, sehemu yao ni moto wa Jahannam,
mtakaa humo milele, ila apende Mwenyezi Mungu akuwarehemu.
mtakaa humo milele. Ndio,
Hakika Mola wako ndiye mwenye hikma na ndiye ajuae.
endelea.
Na vivi hivi tutawatia mapenzi baadhi ya madhalimu juu ya wengine, wakapiganiana kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma kwa pamoja.
Ndio, ndio. Ehe.
Siku ya Kiyama wataambua, enyi makundi ya majini na wanadamu,
O, Ya majini na wanadamu.
Je, hawajakufikieni tume miongoni mwenu
Je, hawajakufikieni waonyaji miongoni mwenu
kukubainisheni aya zangu na kukuonyesheni mkusanyiko wa siku yenu hii ya leo?
kukubainishieni aya zangu na kukuhatarisheni na mkusanyiko wa siku ya leo?
Watasema, tumeshuhudia juu ya nafsi zetu
Watasema majini na wanadamu, tumeshuhudia juu ya nafsi zetu sisi ni wabaya,
kuwa sisi wabaya, na yaliwadanganya maisha ya dunia,
yaliyodanganya maisha ya dunia
nao watajishuhudia wenyewe kwamba walikuwa makafiri.
nao mpe. Kwa hivyo mtu yeyote anayeshirikiana na majini, awe Mkristo awe Muislamu, yeye anaitwa nani?
Mkafiri.
Na yeye siku ya Kiyama anaenda wapi?
Motoni.
Kwa hivyo hakuna ruksa ya mwanadamu kushirikiana na nini?
Na majini.
Majini wameumbwa wamfanyie Mungu nani?
Ibada.
Na wanadamu wameumbwa wamfanyie Mungu nini?
Ibada.
Kwa hivyo watu wakishirikiana makazi yao nao wanakuwa ni makafiri. Hakuna hiyo ruksa. Wanadamu ni wanadamu, wameumbwa maumbile tofauti na majini. Majini wana maumbile yao, sisi hatuwaoni, lakini wao wanafanyaje?
Wanatuona
Sasa hakuna ruksa hiyo. Kwa hivyo mtu kusema hao Waislamu watu wa majini, hii ni propaganda, kwa sababu watu wameshindwa kuuzia Uislamu kuendelea. Na hata katika Wakristo kuna watu wachawi. Sehemu wewe unatoka nyumbani, si kuna watu wachawi?
kabisa.
Ni Waislamu.
Hata mabishop si
Si wanatumia majini na nini kufanya miujiza? Ni Waislamu.
ndio. Hapana.
Huko Kisii mara ngapi tumesikia watu wanachomwa?
Mara nyingi tu.
Ni Waislamu.
Hapana.
Kwa hivyo watu ambao wanashirikiana na majini ni makafiri. Aidha ni Muislamu au ni Mkristo, ni kafiri, na siku ya Kiyama anaenda motoni. Kwa sababu wapo. Lakini Uislamu hauna uhusiano wote na majini. Maana yake wanadamu wameumbwa wamwabudu Mungu, majini wameumbwa wamwabudu Mwenyezi Mungu. Basi ndio kazi yao. Wale wengine wanashirikiana katika kuwadhuru watu na kuiba na kufanya ukora, makazi yao ni ya motoni. Majini wako wazuri, wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika sehemu zao, hata misikitini, hata makanisani. Wa wengine wanasema, unasikianga Jumapili, shetani toka. Hawa wasemangi Satan come out, come out, I Satan. Si wanasemanga hiyo? Huwa anafanya nini huko ndani?
Yaani wameenda ibada tena wanatolewa jamani.
Si unaona? Sasa unaona hao jamaa ndio hivyo hivyo.
Sasa majini wakienda ibada kanisani wanatolewa.
Tena wanakimbizwa.
Hiyo ni dhambi.
Umeona? Huwezi kuona mambo kama hayo msikitini.
La mwisho, tufunge hiyo topic sasa.
Lete. Endelea Alex, ya mwisho.
La mwisho, naona naulizwa kama nitasilimu.
Ndio. Kuna kusilimu ni hiari yako.
Naongozwa na Mungu ndio nisilimu.
Asante, amin.
Siwezi ongozwa na binadamu tu.
Kabisa kweli.
Sawa. Haya, la mwisho,
Maneno yako umesema hata Mtume Muhammad aliambiwa wewe huwezi kumuongoza unayemtaka. Anayemuongoza anayemtaka ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu peke yake. Wallahi maneno yako yanafaa kuandikwa katika wino wa dhahabu. Maneno adhimu kabisa, eh?
Hapana.
Maneno mazuri, maneno haya ni maneno ya Qur'ani hayo.
Hafai kuandikwa namna hiyo.
Yanafaa kwa sababu ni maneno anayeongoza ni Mungu.
Yale yaliyofaa kuandikwa yaliandikwa na ilo nayo ilisemekana ni ya mwisho. Kwa hivyo nikisema muandike nitakuwa na wadanganya tu.
Ni mazuri tunaweza kuandika, kwani tusiandike kama umesema kweli?
Hapana. La mwisho ni hili. Basi kama kunao majini ambao wamekufuru na wakatumika vibaya na binadamu kwa minajili ya kumuumiza mwanadamu mwingine, nayo yaweza kudhibitiwa kwa njia gani?
Very good. Very good. Hilo swali nzuri sana. Na hizo ndio zinaitwa tiba za kisuna. Watu ambao wamechukua majini au majini wabaya. Kwanza kuna wale wanaitwa kadimu sihiri. Wachawi wana majini specific wanaitwa kadimu sihiri. Majini ambayo wanahusikana tu na uchawi. Na hata Mungu amewataja katika Qur'an. Mwalimu wangu, tuanze kwa hiyo 2:102 kwanza. Tutembee katika hiyo viwanja alafu tutoe suluhisho. Hawa wanadhibitiwa vipi? Wanadhibitiwa kwa adhkar, dua na kusoma visomo vya Qur'an.
Watabau
Ma tatlu shayatin wala mulki Suleiman. Wa ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafar yuallimuna an-nasa sihir. Twende.
Inasemwa wakafuata yale waliyofuata mashetani,
Ndio.
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman.
Ehe.
Na Nabii Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru wakiwafundisha watu uchawi.
Ndio. Unaona hawa majini wakishakufuru wakiwa viumbe wabaya wanaitwanga mashetani. Na mwanadamu akikufuru akiwa mbaya pia anaitwa shetani. Hasa hiyo sifa ndio wamepewa. Ni wabaya hao, ni wabaya. Ukisikia mashetani ni wale majini waovu, wabaya, wala hawana kheri. Twende.
Bali mashetani ndio waliokufuru wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta wa Marut katika mji wa Babil.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu, basi msikufuru.
Ndio.
Wakajifunza kwao ambao kwa mambo hayo waliweza kumfarikisha mtu na mkewe na mengineyo, wala hawakuwa wenye kumdhuru yeyote kwa hiyo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na wanajifunza ambao yatawadhuru wala hayawatawafaa, na kwa yakini wanajua kwamba aliye khiali haya hatakuwa na sehemu yoyote katika akhira.
Wala Ndio. Na sehemu wale ambao wanahusiana na mashetani katika uchawi kuwadhuru watu, kwanza sehemu yao katika akhera hakuna. There is no their chance, hakuna kitabu, hakuna hiyo nafasi. Wao straight sehemu yao ni jahannam, na hawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa suluhisho gani iliyoko? Kuna mambo matatu ambaye hayawezi kutibiwa kwa hospitali yoyote wala kwa binadamu yoyote isipokuwa mpaka uende kwa hospitali moja tu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu vitatu ama vinne vitano, lakini tuzungumzie hivi vinne ama vitatu. Ya kwanza ni hao mashetani ambaye wanashirikiana na watu katika kudhuru watu, majini wabaya. Alex, unanipata? Mpe mic.
Nakupata.
Kuna hawa mashetani wabaya na wamegawanyika sehemu mbalimbali. Wanaweza kuwa ni wale khadimu siri ama ni wale pia, kuna wale Mtume ametufundisha dua, tukiingia chooni tuseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Kuna wale khubuth wal khaba'ith wanaweza kukuataka hata ukiwa chooni kama hujasoma dua. Siku moja alimpata Kitonga huko Kapsabet, anaweza kukuelezea.
Kutoka
Alipigwa na jini akatupwa nje, ameenda usiku hana tochi, sijui kama alisahau kusoma dua au namna gani. Au kuna sehemu wanazokaa katika chafu, wakina mama pengine huwa wanaosha vyombo, wanaenda kumwagia maji moto, ama ukabahati mbaya ukamwagia bila kujua kukusudia, wanaweza kukuataka.
Port Victoria.
Au kuna wale khadimu siri, mtu ametega uchawi wake ukakanyaga, maybe imekusudiwa wewe ama haijakusudiwa wewe, ikakupata. Au kuna wengine tu wachokozi wanaweza kukupenda tu wewe Alex, kwa sababu wewe ni civil engineer, kuna kitu unacho elimu, akakupenda wale wanawake. Kuna wanawake wa kijini wanaitwa ashku au jinul mahaba, wakakuwataka wakawa wanafanya na wewe mapenzi kinyume cha idhini yako. Wao ni wabaya, wamekuvamia, au wakawavamia wanaume au wanaume wakawavamia wanawake katika majini sasa, au mashetani wabaya. Kwa hivyo tiba ya kuweza kujikinga na kudhibiti kwao tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni kuisoma hii Qur'an. Kama hiyo Suratul Baqara ukisoma kwako nyumbani, majini wabaya hawezi kupita wala hawezi shetani pita area hiyo. Kuna hizi Mwenyezi Mungu akasema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Juu ya hivi tumeiteremsha ndani ya hii Qur'ani kuwa ni shifa. Sisi Waislamu tunajikinga kwa wachawi wa majini na wanadamu kupitia kusoma Qur'ani au kupitia kusoma kuna adhkar. A'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Ziko nyingi. Bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Tuna dua nyingi askari. Au ukajikinga kwa mahasidi kwa kusoma kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, ukajipulizia ukajipaka mwili. Hii ndio njia ya kwanza ya kujikinga katika visomo vya Qur'ani au zile adhkari na dua alizotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ni hiyo tu peke yake.
Na haya haiwezi kutibika mali. Na pia kuna dawa unaweza tumia, kuna dawa za kisuna vile vile unaweza kutumia kujifukiza, kunaita unzi. Kuna dawa zingine kama sisi hapa kwetu Swahili kuna dawa moja ambaye ni mchanganyiko wa dawa za kuchoma inaitwa nyungu. Hiyo rafiki yangu ukipiga na visomo vya Qur'ani unaona mtu anajibadilisha kama nyoka, anajikunja, ana twist kama nyoka, huenda amevamiwa na jini wale wanakaa style ya nyoka. Au mtu anaanza kubweka kama mbwa, na ni mwanadamu analia kama mbwa. Au unaona mtu amebadilika anakuwa kama simba. Hiyo ya kwanza. Kunazo pia unaweza kutumia hizo visomo na kutumia hizo dawa. Kuna za kunywa, kuna za kuoga na kuna za kuchoma, haijakatazwa.
Na zote tumefundishwa. Na watu wengi wanapata matatizo. Unakuta mtu amesoma hana kazi, aidha amepigwa jicho aini, au amefanyiwa husda na mtu akamroga akamfunga fulani. Alex hapati kazi, akatingiza matako yake kwa ukuta usiku akiwa uchi. Utahangaika ndugu yangu, utatafuta kazi na makaratasi unayo na umesoma uko grade 1, lakini hutopata kazi. Sasa hizi watu wanatibu, wanasomewa visomo, wanapewa dawa, wanaoga, wanapewa dawa, wanakunywa, basi Mwenyezi Mungu anafungua. Au maji ya tahalili, kuna njia nyingine vile vile yanachukuliwa maji yanasomewa ndani, yanasomewa ndani. Kuna baadhi ya aya yanasomewa ndani, alafu mtu anatumia kunywa na kutawadha. Na hii pia vile vile kwa wafanyabiashara imekuwa recommended, ni sunna mtu kuyasomea maji ya tahalili na kupangusia duka yake au na kunyuza kando, sababu wanadamu ni mahasidi. Ni njia nzuri katika kutumia duka yako ukasoma maji ya tahalili. Na vile vile kuna njia nyingine, kama mtu ambaye anahisi kuna watu ambaye hawampendelei, anachukua maji lita 20, anaweka chumvi kilo 1.5, anaisomea Yasini mara 3, alafu anatumia kuoshea duka yake ama kupanguza au kunyunyuzia. Kile kitakachotokea usiniulize, na sio uchawi. Usiniulize, maana hii Mtume mwenyewe kaitumia Yasin, wajalna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Hii suratul Yasin ameitumia Mtume katika muujiza ya kutoka kwa maadui zake. Kwa hivyo hii mtu akitumia maji, achukue maji aweke chumvi kilo 1.5 au zile za 10 10 vipande 5, alafu aisomee ndani ile, aweke maji ya lita 20 ni kwa bakuli ama ni kwa mtungi, aisomee ndani Suratul Yasin, Yasin walikuwa mpaka amalize, arudie tena mara 3, alafu ayatumie yale maji katika kuosha duka yake na kumwaga pale nje. Hii ni sunna na wala sio uchawi. Na ukifanya hivi utaitwa mchawi, lakini sio uchawi. Balaa litakayotokea wewe usiulize, maana Qur'ani haichezewi bana. Qur'ani ni muujiza. Kama kuna hasidi yako mtu anakufanyia wewe, utamkuta hapo amelala, tuna usiulize, kaifanyia muujiza hii sura, Mtume yuko hai. Na vile vile watu ambao wanakumbwa na husda, mimi nakupatia remedy, hakuna mtu atanilipa hapa. Mtu ambaye amefanyiwa husda, mambo yake hayaendi, anayachukua hayo maji ya kuoga, anayesomea ndani kul a'udhu birabbil falaq 32 au kul a'udhu birabbil falaq 72, anatia maji vijiko kadhaa, anatumia kuoga na kutawadha. Afanye kwa siku 3 au 7, siku 3 au 5 au 7, kisha ataona matokeo yake. Huu si uchawi. Hizi ni dalili ambazo tuonesha Qur'ani ndio kitabu na neno yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna aya za Biblia utakazosoma shetani atorokea kule. Kama zipo waseme. Na sio mimi ninasema, nina dalili. Ukiona ninaongea nina dalili. Kuna pasta mmoja anasema shetani haogopi Biblia kwa sababu Biblia ni maneno sio ya Mungu. Kama unataka nikuwekee, sio mimi nasema. Ukisema mimi nakuwekea tu, baadaye sizekewe.
Weka, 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 weka.
Niweke. Anasema Biblia sio maneno ya Mungu bana. Ni hapa watu wanang'ang'ana tu. Watang'ang'ana mpaka kiyama ifike, rafiki yangu. Sisemi huyu ni pasta. Sio mimi, ni pasta mzima.
Please listen carefully. That the Bible is not the word of God. We all know that the Bible is the word of God. But technically, the Bible is not the word of God. Why? Because Satan spoke in the Bible. Thieves spoke in the Bible. Murderers spoke in the Bible. That can be the word of God. Secondly, the Bible is paper and ink.
Anaitwa Dr. Abel Damina. Dr.
The word of God cannot be paper and ink.
Abel Damina. Lete hapa mchezo.
Umesikiza?
Umesikiza? Satan is not scared of the Bible because the Bible is not the word of God. Sio mimi. Huyu anaitwa Dr. Abel Damina. Sio maneno yangu. Maana hii ndio field yetu. Hizi ndio vitu huwa tunazitafuta. Lakini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Akitajiwa muumini anatetemeka. Shetani akisikia anachomeka. Akisikia zile aya za adhabu na jahannam na nini anatetemeka.
Hata kama ni mtu amepagawa na shetani, utamwona anapiga kelele, niache, naondoka, usinichome, sababu ni maneno ya Allah. Ndugu yangu, unasikia ukiona zile ruqya aya wakati inasomwa ile ruqya na mtu kama amepagawa na shetani na nini, utamwona anavolia, hawezi, atajificha kidogo, lakini kadri zinavyoendelea kusoma zile aya za kuchoma na kupiga na kuua na kukatakata wale mashetani, wale hawawezi kustahimili, hawawezi, watapiga kelele, watafanya nini, wataondoka. Kama ni aya za ain na husda zikisoma zile aya, unaona mtu ana vibrate kama Nokia 3310 ana vibrate, maana siri huwa haiongei ama husda. Utaona mtu ana vibrate anatetemeka vibaya, lakini kama ni nini, utaona mtu anaongea, mtu anatetemeka, mtu anajigaragaza. Niulize mimi, nimefanya hii kazi najua. Niliona mtu anajikunja kama nyoka, mtu size figure 8 anajikunja, anaenda chini kama nyoka. Mtu anaenda chini, binadamu ana crawl chini kama nyoka.
Najua mwanzo mimi sikuamini kama kulikuwepo na aina na vitu kama majini, lakini mpaka vile niliona
Haipo uchawi upo, majini yako, macho yako, husda yako, hizo ni vitu ziko. Na sisi katika akida sahihi Ahlsunna wal Jamaa tunaamini kwa sababu Mwenyezi Mungu amefundisha katika Qur'ani, na yaliwahi kumpata Bwana Yesu na waliwahi kumpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahi kufanyiwa uchawi na wachawi, ndio maana zikateremka hizi sura mbili, kula a'udhu birabbil falaq na kula a'udhu birabbin nas. Aliwahi kufanyiwa mafungo, alifanyiwa ile uchawi ya kufunga mafundo. Nabii Isa mwenyewe unaambiwa alirogwa kiasi ya kuwa alikuwa hawezi kuongea, alikuwa kama izadamu. Tunasemaje, mtu ambaye ni taira. Mimi najua Wakristo hawezi kufundisha hiyo, lakini Bwana Yesu aliwahi kurogwa akawa out kabisa, black out. Na ni mtume wa Mungu, ukitaka nitakupa.
kuna ile andiko
Kuna ile andiko katika Biblia na kuna kitabu bana ameandika. Ukisoma katika African Bible pia katika sharaha yake wameweka vizuri sana kabisa, katika Mariko 2, Mariko 3:20 mpaka 30. Ukiangalia katika sharaha ya ile African Bible wamekueleza vizuri kabisa. Aliwahi kufanywa. Maandiko yanasema na yeye ameweka. Na vile vile kuna kitabu kidogo hapa ambayo wameandika Wakristo wa kweli, wanasema aliwahi kufanyiwa. Biblia inasema, wanasherehesha hiyo. Ukisoma the African Bible katika commentary yao wameweka vizuri kabisa. Sio maneno yangu. Hii ni ushahidi huko.
na kwa hiyo hakuna.
Hii ya King James unajua ina maelezo. Ile African Bible ina maelezo. Ina zile, unaona kama Qurani, Noble Quran, ama hizi Qurani yetu kama hii ina ile maelezo yake. Lakini hawa King James hawajaweka. Si unajua King James ni kitu kimetengenezwa baadaye 1611 wakajaribu kukarabati karabati. Lakini the African Bible inakueleza. Na sijui kama iko hapa. Tulikuwa na African Bible. Kama kuna naweza kukuletea kesho kama Mungu akipenda. Mwalimu na African Bible
Hakuna.
anaweza kuambia, sijui ano akwambia, anaweza kutuletea yake. Tukakuonesha sio maneno yetu. Sio maneno yetu, ni maneno yako. Lakini Wakristo hawezi kuambia hiyo.
Sawa, nakuamini kwa sababu wewe ni msomi kuniliko kidini.
Na ni kweli ukitaka nikijiprepare, ukiniambia lini na nafasi mimi nitakuletea. Kwa nini nikudanganye? Najua haya maneno ninayosema sio huyu anarekodi, anarekodiwa mbinguni. Sio sisi tumeandika, tunatoa tu dalili.
Sawa, nashukuru mwalimu.
Na unajua hata Ayubu wakati mmoja aliguzwa pia na shetani, si unajua?
Yeah.
Akagonjeka sana, lakini ilikuwa ni mtihani kwake. Alafu unasikianga watu wengine wanasema ati mtume gani alirogwa? Yesu alirogwa, Nabii Muhammad alifanywa uchawi, Nabii Alai Nabii Alai Ayubu alimasu. Shetani alimshika tena alimuumiza ndugu yangu, sio kidogo. Nabii Suleimani jini aliiba pete yake, Mungu akamtia mtihani siku 40. Hii watu hawajui, wanaimba tu. Alafu huko kanisani wanasema shetani toka. Shetani atoke ako wapi wakati mpasta anasema shetani ana simu yake kwa Biblia? Atoke aende wapi? Haya, mpe huyo rafiki yangu mwingine. Waislamu takibiri.
Acha ananiambia tu ukisoma Biblia sijui nini nini ati anawashwa.
Anawashwa.
Namwambia lazima uwashwe.
Rafiki yangu naitwa nani?
Jina ni ile ile, sijapindua.
Justice. Ni Timothy, pole.
Ni Titus.
Una Titus. Wajua ndugu yangu, hii majina ya kijereri ngumu kweli aja mpaka utawadhe ndio uhifadhi.
Nilikubali tu sababu niliitwa juu hata mimi sipendi.
Unaona? Badilisha rafiki yangu. Unaona mimi kama mimi naitwa Salim. Ukiona mtu anaitwa Salim, maana mtu ambaye Amekubali wito. Hata Biblia inasema Salim, yani mtu ambaye amenyenyekea, mfalme wa Salemu, Salim. Mtu anaitwa Hassan, manake mtu mzuri. Hassan inatokana na neno hasanati. Mtu anaitwa Abdurrahman, Abdu manake mja wa Rahmani. Rahmani ni sifa ya Mwenyezi Mungu katika majina yake.
Simamia hapo nisisahau chenye nilikuwa nataka kuuliza.
Alete sasa.
Sasa kwanza namshukuru Mungu wa mbinguni kwa kunifikisha hapa.
Asante.
Nilikuwa tu nikuje kwa sababu ya pasta fulani alikuwa hapa, lakini kwa sababu ya kazi ikabidi tu nichelewe.
Ndio. Ilikuwa juzi wakati mjadili na yeye.
Ndio.
Leo hakujangi, ni Jumaa anakuwa na program kwa redio hajaonekana.
Oh. Sasa niko na maswali tatu.
La kwanza,
Moja ni ya Wakristo, mbili ni ya Waislamu.
pili, Tuanze na ya Wakristo.
Tuanze na hiyo ya Wakristo.
Ndio.
Kama kuna Mkristo anaamini dini yake na anajua sana kwamba hiyo ni dini ya kweli, sababu anajua hiyo ni dini ambalo aliitiwa na anajua kwanza anamfuata Yesu Kristo.
Ndio.
Nikiangalia kwa Waislamu msikiti ni moja, lakini ukikuja kwa Wakristo makanisa ni elfu ya makanisa.
Ndio.
Sasa nataka nijue kitu moja, kwa nini wao wako na makanisa mengi hivyo na wote hawaongei kitu moja na wanafuata Mungu?
Hiyo sisi hatuwezi kujibu. Hebu
Nimeuliza kama kuna Mkristo anaweza jibu ajibu.
Wakristo inueni mkono. Kama hakuna tunaiweka kiporo. Josefu akija ndo anapewa mic. Hebu kama kuna Mkristo, unajua tena, inua mkono kama wewe ni Mkristo. Mbona unaogopa? Ako wapi? Kuna Mkristo hapa? Ulazimishwi. Wewe Mkristo, kuja rafiki yangu. Karibu tu rafiki yangu. Utataka tena, mimi naona umeokoka au sio? Unaitwa nani ndugu yangu?
Pastor Emmanuel.
Basi.
Takbir! Kalele ajileta mwenye mkuja hapa basta ni basta sio? Basta kale andika basta kale.
Mimi pastor.
Oh huko. Haya shika.
Mpe mic huyu.
Haya, kwa nini makanisa vote?
Lakini nataka kabla sijajibu hiyo swali, kila kitu na muda wake. Ameuliza swali, Mkristo ako wapi? Unanipata? Asema niko hapa, niko napita. Kwa sababu mimi ni Mkristo, singesema kwamba siwezi sema kwamba mimi si Mkristo. Mimi ni Mkristo kabisa. Lakini kwa sababu ya muda huwezi kaniruhusu niwe hapa. Wacha nisikize kidogo na siwezi jibu swali lolote, alafu siku nyingine takuja tuwapatie na nyinyi.
Asiujibu tu saa hii.
Unanipata?
Kama unaamini dini yako na muda mahali huko, hii ni neno la Mungu ambalo umeitiwa, na hilo ndilo kazi yako kama mtumishi.
Kweli kabisa, kweli.
Naomba tu ili sababu hii ni imani yako ambayo unaamini na unajua wewe, unajua mnahubiria watu kwenda mbinguni.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sasa wewe nielezee tu kwa nini makanisa ni makanisa mengi na wote hawasemi kitu moja. Huyu anafungua lake pale ndani ni kubarikiwa, utainuliwa, lakini hawaambiwi kuhusu toba, utubu dhambi zako. Kwa nini?
Nataka nijibu kidogo tu, alafu niwachie mic.
Ehe. Na unijibu na maandiko, si kwa kinywa tafadhali.
Ndio maana niko nakwambia hivi, kwa sababu niko napita, wacha nikujibu, alafu ikiwezekana kuletea maandiko.
Ndio.
Unanipata? Kristo Yesu alipotuma wanafunzi 12 wa Kristo Yesu, aliwaambia waende ulimwenguni kote wakahubiri Injili.
Sawa.
Sawa? Na wakati walikuwa wanahubiri Injili, wakati walikuwa wanahubiri Injili, amewaambia waende ulimwenguni kote. Na hakuambia mission moja wafanye, aliwaambia watembee ulimwenguni kote. Unanipata ndugu yangu? So there were 12 disciples.
Kuna kanisa kidogo tu, usinipeleke mbio tafadhali.
Hawakwenda mahali pamoja. Petro, Luka, Yohana, Marko hawakwenda kwa njia moja.
Ni sawa, sikatai. Kuna mahali waliambiwa wafungue makanisa.
Yes. Asante sana. Kuhusu kufungua makanisa, nalipata ndugu yangu.
Ndio.
Kanisa tulikuwa tunaona maandiko yanasema kwamba Kristo Yesu akaingia kanisa ya Jerusalem.
Ehe, ni sawa.
Unanipata ni kanisa. Sawa.
Lakini hilo kanisa ambalo wanaambiwa aliingia ilikuwa msingi mmoja ambao ulijengwa katika imani moja. Ni sawa.
Aha.
Kwa hivyo katika sikiza ndugu yangu.
Aha, yes.
Kanisa lako linaitwa jina gani tafadhali?
Koinonia Bethel.
Sawa, unasikia kama hiyo lako ambalo ni ngumu hata kutamka.
Yes. Aha.
Unaenda pale unapata jeshi la wokovu, si ndio?
Aha.
Pale unapata AIC. Katika hao mitume ambao waliitwa na huyu Yesu, Hakuna kanisa ambalo waliingia ambalo lilikuwa jina ati jina tofauti, wanaingia inaitwa jina hii, hii ni hii, lakini ndani hata kama ilikuwa ni ujumbe mmoja, mtubu dhambi zenu mkabatizwe ili mpate ondoleo la dhambi.
Kweli kabisa.
Kubarikiwa, kuinuliwa imetoka wapi katika makanisa?
Asante sana ndugu yangu. So jambo la kwanza nataka kuambia ni Mungu mmoja anafanya kwa njia tofauti. Ni Mungu mmoja lakini anafanya kwa njia tofauti. Ndio maana mwito wako sio mwito wangu. Lakini Mungu ni mmoja anafanya kwa njia tofauti. Unanipata ndugu yangu?
Ni sawa.
Ndio maana sikiliza kidogo.
Swali ni makanisa kwa nini ni mengi? Kwa nini isikuwe imani moja? Kwa sababu ukiangalia kwa Waislamu msikiti ni moja, ukikuja hapa Eastleigh wanaongea kitu moja, ukienda Makueni kama kuna msikiti imani ni moja.
Haiwezi. Aha. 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 Yes. Lakini matendo si the same.
Kwa nini kwa Wakristo imekuwa hivi?
Matendo si the same.
Ati ukiangalia Waislamu hapa Eastleigh na ukiangalia wa Makueni, kama huyu amevaa kanzu, unaenda unapata ule amevaa kanzu.
Matendo si the same. Wacha kazi, wacha tabia.
Twende na kuelezea tu.
Kuna tabia, wacha kanzu.
Tunaongea kuhusu makanisa.
Sikiliza. Kwa tofauti ya kanzu na tabia, unanipata? Mimi naweza vaa kanzu ndio, lakini si wa Muislamu. Unanipata ndugu yangu?
Sawa, wewe unasikiza swali yangu?
Sawa.
Unasikiza swali yangu?
Nasikiza vizuri sana.
Naulizaje? Kuna hivi. Huyu amekuja akasema anataka kusilimu.
Kweli, kweli.
Kweli? Na penye amesema anataka kusilimu, ameambiwa rudia haya maneno nyuma yangu.
Kweli.
Na akarudia.
Kweli.
Na akapewa jina ambalo linaambatana na Uislamu.
Na Muislamu.
Mimi nikiongea kwanza ujue mimi si Muislamu, lakini nikiangalia kwa dalili za Waislamu, imani yao ambayo wanafuata, wanafuata kitu moja ambayo hawaendi kando na imani yao. Lakini kwa Wakristo pale
Si wote lakini.
sawa tuseme sikiza, ni sawa.
Si wote.
Hata wao wanajua wale ambao hawafuati imani ya Waislamu wanajua ni makafiri, kwa hivyo wanawatupa nje ya imani yao.
Yes.
Ni kweli?
Kwanza hakuna mtu kafiri, hakuna mtu kafiri. Kosa kwanza kwako, hakuna mtu kafiri.
Tulia, wao wanajua hivyo katika imani yao.
Hakuna mtu kafiri kwanza.
Unajua tunaongea kuhusu imani ya Waislamu.
Ndugu yangu kusema kafiri, kafiri mtu ambapo tanga za leo hajajua kama Mungu wako. Hiyo ndio kafiri. Hata Muhammad mwenyewe kuita mtu kafiri Mungu.
Tupe andiko katika Biblia ambaye ni kafiri, mtu ambaye ati hajaijua Mungu katika andiko ama Korani kama unajua.
Kafiri hakuna mahali Muhammad mwenyewe alisema kuna kafiri.
Haya, tupe sura iko hapa tusomewe.
Sawa ndugu yangu. Ule mtu ambapo hawaamini Mungu si kafiri.
Basi wacha ni sawa, wacha tuanze kuingia katika Koran. Wewe tuingie tujue makanisa kwa nini ni mengi. Hivyo tu.
Ni kwa sababu kitu kinasababisha makanisa ziwe mingi ni utabiri wa Kristo Yesu.
Haya, andiko
Nyakati za mwisho sawa. Nimekwambiaje ndugu yangu, niko napita kila kitu nikujibu kwa kwanza nikiingia ndani ya Biblia nitapata muda sana.
andiko. Hii Biblia inasema, sikiza.
Hautatoka hapa. Sawa ndugu yangu.
Hii Biblia inasema hivi, muwe tayari kumjibu mtu kulingana na vile ameuliza.
Niko na kujibu vizuri sana.
Nijibu.
Ukitaka nikujibu niambie nikuje kesho hapa.
Usiniambie nikupita. Kesho ni siku ya Sabato, naingia kanisa.
Sawa. Ukitaka sasa maandiko mambo mengi kuhusu Biblia na Qur'an, nikuja nazo mbili. Niko na Qur'an kubwa sana.
Korani hata kuwa nayo kubwa, kuwa na Korani kubwa.
Kubwa sana, kubwa sana. Alafu nikuje tena Bible. Kesho nifike hapa na sidanganye.
My friend, okokeni, wacheni kudanganya watu tafadhali.
Sawa. Sawa.
Pastor nani?
Imani.
Imani. Huyu ni pastor kweli, huyu hajifanya. Sasa wewe niambie, anakupatia ahadi.
Ndio.
Ukitaka hii ya maandiko, kwani kesho unatoka kanisa saa ngapi?
Kesho natoka naenda mpaka jioni, kutoka asubuhi mpaka jioni.
Na Jumapili?
Jumapili naweza kuwa kazi ama nikikosa kuwa kazi naweza kuja.
Sasa umpatie juzi uliahidi. Joseph, muahidi tu, mpe tu ahadi.
Pia
Sasa nakwambia ndugu yangu, ukuje hiyo siku.
utapata ya siku gani?
Kesho ama Sunday jioni mimi nitakuwa hapa.
Jioni saa ngapi? Ni sawa.
Sunday saa 11 ama saa 10 nitakuwa hapa.
Na wewe si
Na uniambie topic, unataka topic gani? Tutakuwa tunazungumzia.
nipe tu, ungenijibu tu niambie, naona uko na muda mwingi wa kuongea. Wacha kusema unaharakisha. Si unipe tu andiko inayosema enendeni mkahubiri na mfungue makanisa mengi, mkiambia watu mubarikiwe muinuliwe.
Ndugu yangu, acha nimtetee. Unajua yeye alikuwa anapita na iko mahali anaenda. Na unajua hata wewe ukishtukiziwa, unajua hata mtoto akienda kufanya mtihani anapatianga taarifa afanye kesho.
Lakini mwalimu wangu, sababu sisi tunaamini Biblia kama yeye, hii Biblia kuna andiko ambalo iko Tito inasema na muwe tayari ni kila wakati, kwa sababu wewe nikikuuliza hii sura hata ukiwa umepita umesema ukilala na uamshwe saa 6.
Lakini sasa mimi sio kama yeye.
Sasa venye unajua Korani, yeye anajua Biblia kama mpasta.
Hebu imagine pastor mzima anakuambia
Ndugu yangu sikiliza. Ndugu yangu sikiliza. Ndugu yangu sikiliza. Biblia kule tafsiri Biblia vizuri. Biblia ikisema kwamba kuwa tayari ni kuwa tayari kwa maneno magani? Biblia haijayataja.
hata kwani
Inasema muwe tayari, lakini haijasema ni maneno magani. Usiongeze ndugu yangu. Muwe tayari kwa nini?
nakuuliza aje? Wacha nikuulize swali.
Sawa.
Askari akishtukiwa ambiwe tunaenda Moyale kupigana, ako tayari ama yuko tayari?
Kweli?
Sababu aliitwa kuwa askari.
Hiyo ni kupiga, hiyo ni kupigana, hii si kupigana. Kama ni kupigana kuombea upone. Hii si kupigana.
Mwalimu wangu,
Kama ni kuomba na kuombea kuja wewe ni mgonjwa, hapo niko tayari. Lakini kwa maswali mengine nimekupatia wakati. Sunday ama kesho jioni niwe hapa.
nikuulize swali moja.
Ukimbie maswali zangu.
Kwa sababu wewe wacha kusema uko na haraka, sema jibu hauna, lakini iko hivyo.
Nimekupatia muda.
Sababu kuna wakati wa kuulizwa maswali. Mwalimu acha kumtetea sana.
Timothy, mimi niko pande yake. Mimi nikiwa Muislamu nafaa niwe mwadilifu, kwa sababu yeye hawezi kuwa kama mimi, lakini amekuomba ili pia yeye, unajua katika Ukristo pia ukitaka kuingia katika mjadala lazima uombe Mungu akusaidie Roho Mtakatifu, ndio anasimama hapa aletewe maandiko.
Haya. Ni sawa, aende akaombe huyo Mungu tu ampe na akuje.
Sasa unaona saa hii alikuwa ametoka sokoni. Sasa anakuuliza kati ya kesho na Sunday mpe date. Yes, asemi atakuwa hapa.
Sawa. Sunday saa 10 niko hapa.
Si Sunday saa 10.
Saa 10 niko hapa.
Waislamu takbir.
Na usikize, sikiza kwanza, na ukienda ndugu yangu tafadhali.
Ndio. Shika.
Nataka ukienda, sababu unaenda kuomba Mungu wako akusaidie. Kitu ya kwanza, swali ya kwanza, kwa nini makanisa yako mengi?
Hakuna shida.
Swali ya pili, uniambie mwanamke ameruhusiwa wapi kuhubiri, sababu mnatuchanganya sio?
Hapo sasa nitakupa maandiko.
Uniambie mwanamke kusimama mbele ya kanisa, ama kama hiyo juu ni kama rahisi sana, kama unaweza jibu hata kama una haraka, si utupe andiko inasema mwanamke ausimame mbele ya madhabahu kuhubiri.
Kidogo sikia ndugu yangu, sikiliza, sikiliza. Kwanza dadake Moses alikuwa prophet. Dadake Moses. Unasikia? Dadake Moses alikuwa prophet.
Unajua ile kitu umejibu hata hailingani na kile swali nimeuliza. We nipe mic, wacha we mwalimu mpe mic.
Timothy, ndugu yangu pasta huyo, njoo pasta, njoo usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo pasta amekupatia ahadi ya Sunday. Tusemeni inshallah. Jamani, tusemeni inshallah. Muislamu ukikosa Sunday shauri yako. Kwa hivyo atakuwa Timothy na pasta kuna maswali yao. Sisi hatuwezi kuuliza swali ya Wakristo tujibu wakati wa Kristo wenyewe wako. Kwa hivyo tunakubaliana Sunday itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 25.
Ngoja.
Chukua namba.
Namba.
Mpe namba.
Huyu si
La ilaha. Hatuwezi sisi kuingilia sisi tunakutetea la ilaha.
07 9 53 13 53.
Haya.
Wale pasta mfupi.
Rudia tena, mpe namba tena ashike. Haya, kazi imekwisha. Pastor, ubarikiwe sana na Mungu akupe ushujaa, akupe amani mpaka tupatane Jumapili. Amina. Haya, swali la Waislamu.
Na usikose kuja.
Hawezi kwa sababu ni pastor anatoa ahadi.
Saa 10 tuko hapa tumejaa.
Huyu sio Josefu. Josefu unajua ni mkora, huyu ni pastor. Josefu unajua ni mtu wa mkono. Haya, mpe aulize swali ya Waislamu. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Leo Ijumaa raha sana. Swali la Waislamu leo.
Swali ya Waislamu nalo ni hili. Wakati ndugu yetu pale alikuwa na slim, nimekumbuka wakati nilikuwa Mkristo, sababu nilikuwa hapo tu.
Ndio. Ukatoka.
Nikatoka. Sasa kuna jambo nilikuwa nimeliona huko kwa Wakristo, na sababu wewe unaambatana venye iko hii Biblia ni venye tu mambo ingine imegeuzwa inafuatana na Korani.
Ndio. Ndio.
Ni kweli.
Kabisa.
Kwa hivyo nilikuwa naona mtu akitaka kuokoka kule kwa Wakristo anaambiwa sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zao, hiyo maneno unayajua.
Ndio.
Lakini akitoka pale sababu ameombewa na ameambiwa aseme maneno hayo na anaona ameokoka kabisa, kesho unampata katika dhambi. Kama ni kukunywa unampata kule.
Ndio.
Na ule ule tu ni ule tu alikiri kwamba Yesu ni Bwana.
Ni Bwana.
Sasa nataka niulize hivi, katika hiyo jambo ambalo ndugu yangu ulikuwa umempa maneno, hiyo kutamka hiyo shahada, katika hiyo inalinganishwa tu na hilo la Wakristo ambao ni kusema Bwana Yesu nimekuja mbele zako, ama ni tofauti sana?
Ametemka shahada, inaitwa kutemka shahada.
Ama akiwa ametamka hivyo akakuwa Ibrahimu, sababu amesema ataitwa Ibrahimu.
Na aende wakati ako katika imani yenu, aende kinyume na imani tu ateleze. Sasa huyo atakuwa kama hao Wakristo ambao wanasema Bwana Yesu na pia baadaye unawapata kwa dhambi, ama nyinyi mko
Aya, Mwalimu Sasaka, je, hii kusema Bwana Yesu umeokoka na kutoa shahada, je ni sawa? Na je ikiwa atatamka hiyo maneno alafu haya, Mwalimu Sasaka, wacha nisijana nilikuahidi lakini umekuja kuchelewa.
Alafu wewe amiri wewe. Nilikuona hapo umekunywa maji na wakati wa kunywa maji umemaliza, hujauliza msomaji kama amekunywa maji.
Maana mimi nilinunua hii ni yangu nilinunua.
Mimi nakushangaa.
Na siku hizi tumekuwa wabinafsi, kwa hivyo utanisamehe.
Haya, tukifanyeni mpango ya maji inshallah.
Haya. Umesahau nimetoka wapi? Umesahau nimetoka wapi? Eastern yajulikana ni Azimio damu. Ingawa ndio hivyo tumekosa, lakini tunashukuru. Lakini sisi Wakamba ni wajanja, tunaweka miguu yote mbili hivi. Tukikosa huku tuko huku, mtu yuko ndani ya serikali. Mtu tunapatiwa kazi huko na kazi inaendelea.
Na muzama.
Na mudhama. Unaona sisi ni wajanja, tunaambianga wewe nyinyi kaeni pande hii, mkae pande hii. Kukiharibika huku huku mnapata. Ndio namna hiyo, ndio Kenya hiyo.
Sio kama wasafiri wameenda na maji.
Hatari sana. Swali yake nzuri nimesikia. Kijana mashallah ana maswali mazuri. Wewe unafaa kuwa Muislamu. Ama sivyo Uislamu? Anafaa kuwa Muislamu because haki anajua huyu. Maswali yake ni sensitive, maswali yake ni mazuri. Kwanza umeanzia na Wakristo. Wakristo wanaposema ameokoka, maana yake ametoka kwa dhambi, ameacha dhambi. Akiombewa anakuwa kiumbe kipya. Hiyo ndio imani yao. Kwa hiyo akiambiwa kiri, Bwana Yesu nimekuja mbele yako, ni mambo kama yale, akishamaliza amewekelewa mkono ama amewekwa ndani ya maji, wanaamini dhambi imefanyaje? Dhambi imeondoka. Katika Uislamu mtu kama alikuwa sio Muislamu ameingia, ambao umeita shahada, kushuhudia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu ni mmoja. Jambo la kwanza, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kumsamehe huyo mtu dhambi zake zote. Sababu gani? Ameiona haki, ameona ukweli, ametoka kwa giza. Kwa hivyo jambo la kwanza, anasamehewa dhambi zake zote, anakuwa kiumbe kipya. Kwa mfano saa hii wewe ukisilimu hapa sasa hivi utamke hayo maneno, kisha wote hapa tupigwe bomu, tukufe wote, wewe kwa Mungu hauna swali, hauna swali. Kwa sababu gani? Umesilimu na hujafanya dhambi yote, Mungu alishakusamehe. Ukifufuliwa janna direct, hapo hakuna saumu, hakuna sala, hakuna sadaka, hakuna nini, unaanza kitabu mpya. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo yetu na wale tofauti. Na unaambiwa ukisilimu, unaambiwa madamu Mungu ashakusamehe ile dhambi yako ulikuwa umefanya, basi endelea kufanya wema, ndio kitabu chako kijae matendo mazuri, usiichafue. Lakini kusema ati umeombewa, umesamehewa, hauna dhambi tena, hakuna binadamu hakosei. Binadamu yote anakosea kama binadamu, na kuna makosa unafanya pasina kujua.
Kweli.
Kama umefanya wewe, unatembea barabarani, umekanyaga wadudu wangapi tangu ufike hapo kwa waua? Hata hujui. Watu wamekufa.
Ndio.
Uongo, maybe umemdanganya mtu, mtu apigiwa simu. Halo, salamu alaikum. Alaikum salam, fi anti haye? Inte? Ndio kadiga, aniga, hani koro wajo kaniga. Na kwa isili. Tayari ukishaka hata ameweka astaghfirullah, astaghfirullah. Hiyo story imeisha. Hakuna astaghfirullah kama hiyo. Mtume anasema mambo yote waweza fanya, lakini kuongea uongo kwa Muislamu haiwezekani. Mambo yote waweza fanya kama binadamu, lakini ilipofika kwa uongo, na hiyo uongo nimekuwa mingi kuliko mambo mengine yote. Inna lillahi, Mungu atunusuru. Kwa hivyo kila mwanadamu ni mkoseaji, na mbora mkoseaji kwa mujibu wa Uislamu ni yule ambaye anarudi kwa Mungu kwa haraka. Ukikosea unatubu, Mungu anakusamehe.
Sawa, swali ya pili limejibika hilo.
Haya, ndio.
Asante sana. Sasa swali ya pili liko katika, hebu nisomewe 2:38 Matendo ya Mitume.
Now 2:38. Haya, chap chap, naona wakati wangu umekatika pale, muda mfupi.
Matendo ya Mitume 2:38. Si ndio hiyo?
Petro akawaambia,
Naam.
tubuni mkabatizwe katika mmoja, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
Naam. Ndio. Haya.
Sasa kulingana na hilo andiko nimeona katika Uislamu kwa nini kunanga sababu naona kama unaamini Yesu na katika Biblia kama umeamini Muhammad ama venye tu unamuita kama mtume, kwa nini sababu hili andiko naona katika wale watu wale wanafunzi ambao walikuwa wanatumwa wakahubirie watu kulingana na hilo andiko ambalo tumesoma.
Naam. Ndio. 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 Hii andiko umeisoma kwanza ni ya Mtume Paulo.
Ehe. Ndio.
Na Mtume Paulo azungumza haya, sio Yesu.
Ndio. Ehe.
Yesu alipokuwa duniani alizungumza maneno yake kuhusu ubatizo.
Kweli. Kweli.
Akawaambia watu namna hii, kuna mtu ametangulia kilikuwa kiitwa Yohana.
Ehe. Ndio.
Alikuwa akiwafanyia watu ubatizo kwa ajili ya kuondolea dhambi.
Kweli.
Lakini kuna mwingine ajaye nyuma yangu, haitabiriwa na Yohana huyo, atakuwa na nguvu kuliko mimi.
Ndio. Kweli. Ndio.
Huyu akija ambaye ni nani?
Ni Yesu
Atawabatiza watu kupitia Roho Mtakatifu na kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu unafaa utumie maji ama Roho Mtakatifu na moto.
na moto. Ndio. Sasa ndio nataka unielezee sababu hapo kuelewa ni ngumu.
Sasa ndio.
Nataka unielezee hivi, huu moto na roho ni namna gani?
Ehe. Hey.
Sababu hao walikuwa mitume wa huyo Yesu kama Petro.
Haya. Haya, tulia sasa. Huyu ni Paulo amezungumza. Sisi Paulo hatuna haja naye.
Ndio.
Tuko na haja maneno ya Bwana Yesu.
Kweli.
Ubatizo wa Bwana Yesu anasema ni wa Roho Mtakatifu na tuko pamoja.
Ndio. Na moto. Ndio.
Lakini leo wa Kristo inatumika moto na Roho Mtakatifu ama ni maji?
Maji.
Ina maana wao wanafuata Yesu ama Paulo?
Paulo.
Wewe umebatizwa ubatizo gani?
Mimi nimebatizwa ubatizo wa Yesu ule wa moto na roho.
Gani? Sasa hii moto ndio nini na roho ndio nini? Kwa sababu ngoja kidogo, wewe ndio
Sasa ndio nataka, unajua nikikuuliza swali hebu sikiza, sababu mimi ndio muulizaji maswali.
hebu pole pole.
Ehe.
Mimi ni Muislamu.
Ndio.
Wewe tayari ushapitia huo ubatizo ambaye Yesu aliutaja.
Kweli. Kweli.
Ndio tuambie nilifanyiwa hivi na hivi, nikwambie ni sawa ama si sawa.
Ehe. Kulingana na andiko ambalo tumesoma hivi 2:38, mimi kupitia ubatizo ule nimepata ubatizo ambao ni wa maji mengi, ambao nimepelekwa kwa mto nikatumbuizwa kama Yesu vile alivyofanyiwa.
Naam. Naam. Aha. Kumbe wako ni wanani?
Wangu ni wa maji
Maji, ambaye si yule Yesu alikuja nao.
kweli, lakini yeye alifanyiwa hivyo kweli?
Kwa hivyo nani?
Si Yesu alifanyiwa hivyo? Alienda kwa Yohana ili abatizwe kulingana na maandiko ya Biblia.
Yesu. Sijaona kwa sababu Yohana Yesu hajakutana.
Aje sasa na andiko iko
Hajakutana.
Mathayo 3,
11.
ndio tusomewe tuone kama alienda kubatizwa na Yohana ama hakuenda.
Mpe huyo. Yohana 3 Mathayo 3:11. Hebu Islam tuko wangapi? Nafikiri swali yake imezaa swali nyingine. Swali yake ilikuwa maswali mawili kuhusu ubatizo ambaye ndio hii. Ya kwanza ilikuwa ni shahada na kusamehewa dhambi. Lakini sasa imeextend kwa sababu imekuwa ni pana. Ubatizo ni mada kubwa sana. Yesu na Yohana hawajakutana hata siku moja. Hata siku hii hawajakutana. Lakini kabla nataka niwapatie Uislamu ujumbe ambaye ni muhimu sana. Semeni inshallah. Siku zote nimetangaza kuna hadhara ambayo inaandaliwa. Hii sio pauko pakawa, ni kitu kipo. Inshallah taala. Leo tarehe ngapi Salim? 23. Allah akijalia inshallah taala tarehe 5 ya mwezi unayekuja, tarehe 5 ya mwezi unayekuja itakuwa kama sijakosea ni Wednesday ama ni Thursday. Almost Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Inshallah taala tutakuwa na muhadhara mkubwa. Muhadhara mkubwa ambao umejumuisha baadhi ya makanisa mengi sana, na hii eneo haitoshi. Kwa hivyo eneo ambayo tumeweza kuitafuta itakuwa ni eneo ya California. Siku nyingi muhadhara California haijafanyika, na ala kijalia inshallah kuna walimu maybe kuanzia kesho, kesho kutwa, kabla hii mwezi ishe, kutoka Mombasa watakuwa wamefika hapa kwa ajili ya hadhara kama hii. Kwa hivyo tarehe 5 hiyo ni confirm. Tarehe 5 ya mwezi ujao itakuwa ni Alhamisi au itakuwa Ijumaa ya mwezi ujao inshallah taala. Itakuwa ni muhadhara wa siku 4.
Mihadhara Mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.